Naam, mtazamaji wangu, karibu tena kwenye Classic Inclusive Show. Hii ni episode ya ngapi? Episode ya pili. Na niko leo, niko na maneno mangapi? Maneno matatu ya kuzungumzia. Na kwanza nataka kukupeleka moja kwa moja mpaka county 001, Mombasa County. Mombasa County, leo nataka tuzungumze. Kuna jambo ambalo lilifanyika lakini hatukufurahia. Haikubamba watu hata kidogo. Haikuwa jambo la kusisimua. Ilikuwa jambo la kero. Ilikuwa jambo la maudhi. Ilikuwa jambo ambayo ilikuwa inashtua jamii. Laiti angelikuwa hai Leonard Mambo Mbotela angesema leo, je, ni ungwana? Gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nassir. Umeipiga mwingi baba. Abdul Nassir, najua huku kwa Wajaluo wanasemaga tumgirjuogi, lakini sasa sijui ni ngomba gani mlikuwa mnacheza ambao ilikuelekeza tu lazima ushike mkono ya mheshimiwa. Na unajua vizuri wewe ni Muislamu, unajua shehe ni nani, unajua imamu ni nani, ni heshima gani unafaa uwapae hawa shehe na imamu. Na ukikuja kwa Wakristo tuko na bishop, tuko na canon. Na yule ambao ulishika mkono wake yule ni canon wa Anglican Church, canon mzima. Wewe umeshika mkono yake, mnataka mdance, unataka udance na mama, mama wa taifa, Mama Ida Odinga, mama mheshimiwa. Huyo ndo mama wetu, huyo ndo mama tumebaki nayo. Juzi juzi ndo tumepoteza baba, na saa hizi sasa mnataka mpeleke mama mbio. Eti sasa umeshika mkono ya mama, mnataka ucheze 360, unataka kuona mafurumbanya. Mafurumbanya ya mama. Heshimu, heshimu, kuwa na heshima mheshimiwa. Sisi tunakuheshimu, sisi tunajua wewe ni kama mheshimiwa, unafanya mambo mzuri huko Mombasani, lakini hebu angalia saa hizi sasa watu wameanza kuwa na shauku na wewe, watu wameanza kukuangalia na macho mawili. Juzi juzi wakati baba alituacha, mkutano ulifanyika wa faragha, na wenye walikuwa kwenye ule mkutano inasemekana wewe ulikuwa mmoja wao, Mr. Abdul Swamad Nassir, na nyinyi ndio mlifanya maamuzi ili tukue na party leader wa saizi wenye tuko nao saizi, ambapo tulishakubaliana tuko na party leader tena ni youth leader. Hiyo ilikuwa ni idea kutoka kwako. Lakini saizi hii maneno ya kusakata densi, niliona mama amejaribu kukaza mkono yake, lakini wewe pia umekazana tu, umekazana tu. Ai! Roho Mtakatifu na Roho Mtakatikitu ni kama ilikutana. Lakini kulingana na jamii yetu tunasema ya kuwa hii maneno inataka tambiko. Hii maneno inataka tambiko. Sasa hapa lazima tuandae wazee wakina Jiki Kodhiamo, wakina Odugi Randa, wazee wakubwa wakubwa. Ukikuja huku side ya Kisumu, Jiki atagueo kwanza, kwa sababu hiyo ni maneno yenye inatakikana mpaka agueo kwanza, alafu Odugi Randa awekele maombi yake. Watu hawakufurahia. Uliona hata msichana wa mama alizungumza hiyo maneno. Sasa tafuta muda governor, tunakuheshimu, tafuta tu nafasi na muda wako mzuri, uone venye unaweza kuzungumza na uombe msamaha. Mr. Abdul Swamad Nassir, tunakuheshimu, lakini pata nafasi uombe msamaha, ama tambiko ambalo itafanyika tutaitisha hata waganga wa kutoka kule Kinjekitile wakuje ama waganga kutoka huko Mijikenda, watokee. Maana hii maneno sio rahisi venye umeichukulia. Sisi tumebaki na huyo mama. Huyo mama ni honorary canon wa Anglican. Huyo ni veteran wa education. Unafaa ujue hivyo. Sasa huyu ni veteran na unajua vizuri huyu ni mke wa baba. Wewe mwenyewe ulikuwa unaita mume wake baba. Ai, Abdul. Sasa huyu ulikuwa unacheza naye, ulikuwa unacheza na mama yako. Jambo langu la pili inaenda kwa party leader, Mr. Youth Leader. Jamaa anataka power. Kila siku amesema yeye anataka power, lakini leo sizungumzi kuhusu power. Maneno ambayo anataka kuzungumzia ni maneno ambayo ilifanyika pale Matangani kwa Jacob Ogweno Midiwo, kwa the late Jacob Ogweno Midiwo. Aliposimamishwa kiongozi Oburu Odinga, kweli jana ndio niliona kuwa tuko na kiongozi ambaye ako na maarifa mingi sana. Oburu alisimama akazungumza kwa unyenyekevu. Baada ya salamu akamwambia, mimi huyu marehemu huyu alikuwa rafiki yangu, huyu kwa sababu ni cousin yangu, tulikuwa tunashare siri mingi sana. Na moja ya siri ambayo tulikuwa tunashare yenye watu wengi hawakuwa wanajua, huyu alikuwa ni chumvi ya wasichana ama chumvi ya wanawake. Yaani Jacob Ogweno Midiwo ni mtu ambaye kwa miaka zake za ujana alikuwa anatesa hawa magoshodo, alikuwa anatesa hawa warembo, alikuwa anatesa hawa mapainting. Sasa inasemekana kuna siku tukio moja ilifanyika yenye Oburu alisema hiyo tukio hata yeye mwenyewe hakusahau. Lazima angeambia wenye walikuja pale mazishi. Tukio ni gani, Robizo? Sikiza. Sasa kuna siku Mr. Jacob Ogweno Midiwo alipata goshodo. Na sasa akatokea na goshodo kwenye chemba, akatokea na goshodo kwenye nyumba. Na venye alikuja na huyu goshodo ni kama huyu dem alimpenda sana. Alipenda Mr. Jacob sana. Lakini Jacob ni kama alikuwa anataka tu kupiga rubber stamp, but pembeni sasa alikuwa na ule real painting, ule dem wake wa kabisa. Sasa chenye ilifanyika ni huyu goshodo alikataa kutoka kwa nyumba, na Mr. Jacob alikuwa na mgeni wake. Sasa ilibidi atafute intervention kutoka kwa Oburu ambayo ni ndugu yake wa kando. Oburu alipokuja, Oburu alipata ule msichana ameshika kamba anataka kujinyonga. Dem alishika kamba anataka kujinyonga kwa nyumba ya ndugu yake. Sasa ilibidi Oburu aite polisi. Polisi wakuje watokee. Wakuje watoe huyu dem pale na waende na polisi. Na Oburu alisema hiyo kitu na ilinishtua sana mimi kama kijana, nikasema kumbe hii tabia ilitoka kitambo. Maana hata mimi kuna muda nimeona ndugu yangu mwingine akitaka kujinyonga kwa sababu ya dem. Nimeona msichana mwingine anataka kujinyonga kwa sababu ya chali. Na hizi ni vitu zinatokea. Kuna hata siku tulienda, tulichukuliwa mbogi watu wengi kwenda kutoa dem amekwama kwa nyumba. Na siku hizi mademo saa hizi ndio wako na hiyo tabia. Na youth leader, hiyo story ambayo ulileta, hiyo ni story ina affect mpaka mayouth wa saa hizi. Sasa wewe kama kijana mahali popote ulipo, angalia dem ambayo unatembea naye. Wengine wanakwama kwa nyumba na watataka kujinyonga kwa nyumba zenyu.
Bado tuko ndani ya Classic Inclusive Show. Na jambo langu la mwisho na yenye nataka nimalizie hii sasa, sijui nitaisema aje, kwa sababu hii nayo sasa ni mbaya. Na nataka kuzungumzia chairman, chair lady wa chama cha ODM. Angelikuwa hai ama angekuwa anasema hizi maneno Miguna Miguna angesema uko na despotism, chairman wa ODM. Na angekuwa ni jamaa anaitwa nani huyu? Angekuwa ni Professor PLO Lumumba, angesema uko na authoritarianism, uko na authoritarianism. Lakini mimi kama Robizo Classic, mimi nakwambia kuna kitu inakusumbua ambayo inaitwa the big man syndrome. Ama inaitwa big manism. Hiyo ndio inakusumbua. Wewe ni mheshimiwa tena governor wa Homa Bay County. Hebu jiulize mahali popote ulipo. Saizi Ruto akiwa president na wewe ukuwe deputy president, tutakuwa na nchi? Tutakuwa na nchi? Mwananchi, wewe mtazamaji wangu, kama ni kweli Robizo anadanganya ama anasema kweli, hebu niambie hapo kwenye comment. Ruto akiwa president, Wanga awe deputy president, je, tutakuwa na nchi ama tutakuwa na the full dictatorship? Kwa sababu jambo la kwanza, chama tuliwachiwa chama kubwa, chama cha ODM. Na hii chama kuna venye umetake over hii chama. Na juzi juzi tukakuwa na mkutano ingine Kisumu. Ule mkutano ilisemekana watu walitoka pande mbalimbali na pesa ilitolewa watu wakuje kwenye mkutano. Na kwenye ule mkutano viongozi walikuja, hata wale wenye walifanya mobilization ya ule mkutano hawakupewa nafasi ya kuzungumza. Kuna waheshimiwa kutoka Kisumu tunawajua, walifanya, hawakuwa wanalala wakifanya mobilization, na hata kupewa muda tu kuzungumza hivi. Wanaweti mheshimiwa nani, pia tuko naye hapa, punga tu mkono. Ai mama, wewe ni mama. Saa hizi ona jambo ambao sasa umefanya. Watu wa Western wametoka kwa chama cha ODM. Kama una habari, kuwa na hiyo habari. Kwa sababu juzi juzi mliona mtoe Edwin Sifuna kama secretary, mkaweka Omanyo akuwe ni secretary general. Omanyo mwenyewe ujuzi Kirembe, watu kutoka Busia walipoulizwa wapi watu kutoka Busia, 15 people. 15 kutoka Busia kuja Kirembe, 15. 1 2 3 15. Na huyu ni secretary general. Hebu angalia party zile mkutano ambao Sifuna amekuwa akifanya bila party, bila funds za party, ameenda Busia ilijaa, akarudi Kakamega amejaa, akaenda Tononoka imejaa, ndio ule akaenda mpaka Kajiado, Kajiado ilijaa. Juzi sijui walikuwa Machakos, mliona tu na si eti hamuoni hizi vitu, mnaona. Lakini wewe kama party chair lady umekuwa Kisumu, umekuwa Migori, umekuwa Homa Bay, Umerudi Kisumu, umerudi Migori, uko Homa Bay, uko tu hapa Nyanza. Kwani ODM ni kitu ya Nyanza? Na wewe kwa mdomo yako kukisimama, this is the greatest party from Todonyang to Turkana, sijui wapi. This is the greatest party ni Nyanza ama wapi? Tunataka tukuone Nairobi bila mobilization. Tunataka tukuone umeenda Kakamega. Kwanza Kakamega Western ndio tunataka kukuona. Fika Western, maana watu wa Western mmewanyang'anya kiongozi wao. Leo hii nimeona sasa mmemng'oa hadharani, hayuko kwa chama. Na huyu ni jamaa anavaa nguo ya baba kwenye mkutano wake, nguo ambayo imeandikwa "Who told you?" Na akisimama, unajua anajiintroduce aje mama? Anasema, mimi nikisimama hapa kama katibu mkuu cha chama cha ODM. Huyo ni mtu ana popularize chama ama anaharibu chama? Na anaambia wale watu zaidi ya 3000 people, zaidi ya 4000, 5000 people wenye wamekuja kwa mkutano, anawaambia bado yeye ni secretary general wa chama kikubwa, chama cha ODM. Alafu nyinyi, kwa sababu huyu jamaa amekataa kusema two term, nyinyi mnaona huyu jamaa hafai kwenye chama. Oburu mwenyewe alisema hii chama hakuna kufukuza mtu. Na sasa nyinyi mmekaa mkutano, mmeona mfukuze Edwin Wasifuna. Tukitoka Kirembe, ukikumbuka vizuri, Ojienda alikimbia moja kwa moja mpaka kwenye interview. Na sisi hatukuwa tunajua watu wanalipwa. Hata mimi nilikuwa najua watu wamekuja tu wanapenda ODM. Kumbe watu walikuwa wanapeana pesa. Maana mimi pia nilikuwa kwa ground na sijaona pesa yangu mpaka wa leo. Mimi mtanilipa aje juu mimi ni mwanachama na sijaona pesa yangu, na nilitoka tu huko Sindo. Sindo, nilitoka Sindo kuja huku na sijaona pesa yangu. Pesa yangu mlipea nani? Eh? Ojienda alienda kwa interview akasema watu walikuwa wanalipwa. Watu walikuwa wanalipwa. Kuna watu walikuwa wanalipisha, ma MCAs walikuwa wanapewa 100K, kuna watu walikuwa wanapewa 1 million wafanye mobilization. Akaulizwa, na wewe mheshimiwa walikupea nini? Ojienda akasema mimi hawakunipea kitu, maana mimi ndo na manufacture pesa, mimi ndo De La Rue. Eti wewe ni De La Rue? Mimi ni De La Rue. Mimi nilileta watu wangu kutoka Nyakach na wafuasi wangu kutoka Kisumu, waliposikia niko hapo wakakuja hapo. Na wenye walipewa pesa wakanipangia kunipigia kelele kwa ground hapo Kirembe. Sasa utafanya nini Ojienda? We ngoja, nitafanya kitu, nitajideclare, nitafanya Ojienda declaration nikikumbuka nao wazazi wangu. Alifanya hakufanya? Alifanya. Na hiyo siku Ojienda alikuwa anafanya declaration mama. Hiyo siku litembea sana. Hiyo ndio siku nilikuwa nimejua kweli uko na kitu inaitwa big man syndrome. Ilikusumbua. Ulikuwa na wanabodaboda Nairobi. Ukatoka ukaenda kwa matanga ya mtu hapa Rift Valley. Ukatoka hapo Rift Valley ukatokea kwenye Ojienda declaration. Na ulipata Ojienda ameweka pale tent kubwa na watu wake. Na chama ilikuwa ni chama cha ODM. Si ulishangaa sana? Na wale watu walikuja na De La Rue aliwasort wote. Ojienda aliwasort wote. Sasa mama, mimi nakuomba tu, jua kudeal na watu kwa chama. Chama kama ni chama, ni chama kikubwa, lazima watu wavurugane. Lazima watu wakuwe na wasiwasi, lazima watu wavutane. Sasa mimi jambo langu la mwisho, kwa sababu wewe unataka kuwa governor wa Homa Bay County. Kama kweli bado unataka kuwa governor wa Homa Bay County, enda polepole. Enda polepole, usiende hii mbio. Hii mbio, hii mbio, hii mbio, hii mbio watu wa Homa Bay. Hata ule juzi nilikuona na Ray. Tunaweza kusimamisha Ray. Wewe utawezana ukisimama na Ray. Asanteni sana. Hebu keep it hapa kwenye Classic Inclusive Show. Usisahau kugonga like, Usisahau kushare, usisahau kusubscribe. Asanteni.